Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na wakati uongozi wa Dar es Salaam Young Africans ukitarajia kumtangaza rasmi mchezaji Ditram Nchimbi muda wowote kuanzia sasa kuanza kuitumikia klabu hiyo katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, zogo limeibuka baada ya polisi kudai nyota huyo bado ni mali yao. Sakata la mchezaji huyo limechukua sura mpya baada ya timu ya Azam FC inayomiliki mchezaji huyo kutofautiana na Polisi Tanzania iliyokuwa ikimtumia kwa mkopo kwa mwaka mmoja. Akizungumza jana, ofisa habari wa Polisi Tanzania Geoffrey Frenki alisema kuwa wanaishangaa Azam FC kutangaza mchezaji huyo ni mali ya Yanga ili hali wanajua mafande hao wanamiliki mchezaji huyo kwa mkopo wa mwaka mmoja. Alisema Azam FC walipaswa kufanya mazungumzo kuhusu mchezaji huyo kabla ya kumuidhinisha Yanga Sports Club, huku akijua kuwa ni tofauti na vipengele vya makubaliano walioingia juu ya makabidhiano ya mchezaji huyo. Kwa kweli jambo hili bado tunalishangaa sisi. Mchezaji Ditram Nchimbi ni mchezaji wetu halali anayetumikia timu yetu kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea Azam FC. Lakini tunashangaa juzi wanatoka kwenye vyombo vya habari na kudai ni mchezaji halali wa Yanga wakati hawajafanya mazungumzo na uongozi wa Polisi Tanzania. Kwa upande wake, ofisa habari wa Azam FC Jafari Maganga alisema kuwa baada ya Yanga kufuata uongozi wa Azam FC kuhusu mchezaji huyo, walianza taratibu za kuwasiliana na mkurugenzi mtendaji wa Polisi Tanzania kwa njia ya barua pepe na walikubaliana. Mazungumzo na uongozi wa Polisi Tanzania yalifanyika mapema baada ya Yanga kuwafuata kuhusu mchezaji Ditram Nchimbi, na mawasiliano yalifanyika kupitia kwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Abdulkarimu Amin Popati kwa njia ya barua pepe na alijibiwa wakionyesha kukubali, alisema Jafari. Jafari aliongeza kuwa mgongano unaojitokeza kwa sasa inawezekana mtendaji wa timu hiyo hajapeleka mawasiliano kwa uongozi wa juu wa timu hiyo kuwajulisha kinachoendelea. Hata hivyo, habari zingine zinadai kuwa Dar es Salaam Young Africans wako mbioni kumsainisha mkataba mchezaji kutoka UD Songo, husi mwingine bali ni Luis Miquissone, vile vile kumrejesha nyumbani Haruna Hakizimana Niyonzima, wakati mchezaji aliyekuwa akiwaniwa kwa nguvu zote inadaiwa kuwa ameelekea kunako wekundu wa Msimbazi, huyu si mwingine bali ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Kuendelea kupata habari za michezo na burudani, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.